Kesho nyasi za uwanja wa Majimaji hapa katika manispaa ya Songea zitawaka moto kwa wenyeji Majimaji kuwakaribisha Azam FC ambao wamesafiri kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kufika hapa kuelekea mchezo huo. Hapa anazungumza na afisa habari wa Azam FC Jafari Idd Maganga kuzungumzia maandalizi ya mchezo huo.
Club wengi wanafahamu tumetoka kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, mashindano magumu, mashindano ambayo yameleta msisimko mkubwa msimu huu kutokana na jinsi gani timu iliperform. Kwa hiyo ni matarajio yetu wachezaji bado fikra zile za tulichokifanya Mapinduzi Cup bado wanazo kichwani, na tumekuja hapa kupambana kwa maana ya kutafuta point tatu muhimu, na huu ni mchezo wa mpira, kuna kufungwa, kuna sare na vile vile kuna ushindi. Lakini tumejipanga, inshallah panapo majaliwa tucheze na tuweze kushinda mchezo huu, tuweze kupata point tatu zaidi, tuzidi kukaa katika msimamo wa ligi kuu.
Wakati Azam wakitoka kwenye Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, Majimaji wao walikuwa mapumzikoni. Hapa anazungumza na kocha wa Majimaji Habibu Kondo kuelekea katika mchezo huu, kwa namna gani wataathirika.
Mapumziko siku zote huwa yanaathiri kwa sababu una program unaipanga hivi, baadaye kinakuja kuingia kitu kingine. Bora ingekuwa haya mapumziko yalikuwa kwenye program tokea awali, lakini mapumziko huwa yanakuja tu kama vile zimamoto vile. Wewe umejipanga hivi, baadaye unakuja kwamba kuna mapumziko ya wiki 3, mechi itakuja kucheza siku nyingine. Kwa hiyo ile kidogo inarudisha timu nyuma, na hasa timu zetu hizi ambazo zenye uchumi mdogo. Wachezaji takriban watatu hivi ama wanne kesho hawatakuwepo katika mchezo. Tumba Swedi hatakuwepo, Juma Salamba hatakuwepo, nadhani na Hashim pia hatakuwepo. Kwa hiyo lakini nafasi zao tayari tushatayarisha watu wengine ili kuweza kuziba hizo nafasi na kuona kwamba tuna perform vizuri katika game za siku ya kesho.
Hao mashabiki wa Wanalizombe Majimaji FC wanazungumziaje mchezo huu?
Jiandaa vizuri na tunacheza mechi saa 8 na hali ya hewa ya Songea ni nzuri. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa kali, ni nzuri ya kupendeza. Itakuwa mfano pekee yake, lakini kesho naomba Majimaji itoke na pointi 3 kwenye uwanja wa nyumbani. Tumeanza kujipanga vizuri na tunaanza dira inakuja ya kuonyesha tunaweza kushinda, kwa sababu kocha sasa wachezaji wanaanza kuelewa nini umuhimu wa ligi. Kwa hiyo kufikia sasa hivi wachezaji wameanza kujitambua na nafikiri ligi tutaanza kesho.
Mechi ni ushindi tu. Mambo yote tumeshajiandaa, imekaa vizuri na sisi wenyewe ndio waandaji wazuri. Beki wana ni wote na majembe tu. Kwa hiyo kesho na pointi 3 na magoli 3.